Who are you?
Ni nani anatuma kufungua pale?
First, who are you?
Who?
Ni nani aliyotuma kufungua pale?
Na wewe ni nani katika hii nyumba mpaka utuulize maswali haya?
Nani?
Aha. Haya. Kilichotuma kufungua pale, nyinyi mnatoka wapi na ni watoto wa nani?
Tumetoka shule na tulitegemea dadi wetu aje atuchukue. Sasa tumeshushwa na school bus hapo.
Lakini hajachukua.
Baba yenu nani?
Big Daddy.
Kwa hiyo nyinyi ni watoto wa Big Daddy? Na mbona mnakuja bila taarifa?
Taarifa tukupe wewe kama nani?
Taifa anajua daddy.
Haya, okay. Karibuni, karibuni nyumbani.
Bring this in my room, okay?
Bring. Bring.
Huh?
All of this, okay?
Bring. I tell them.
Bring this to my room.
Room?
Yes, room. I think you understand. Bring it in my room.
Wewe! Kuja. Mnamwachia nani?
We say, bring those bags in our room.
Shit! Wewe! Wewe!
Daddy, mama yetu yuko wapi?
Hayupo. Ameondoka.
Why?
Alitenda jambo ambalo hakuna mwanaume yote ambaye anaweza akalivumilia.
Why?
Kwa sababu ukifanya siku zote baya, yaani wewe mwenyewe unajiona kabisa nafsi yako inakusuta.
Why?
Kwa sababu yeye mwenyewe aliona mkataa pema pabaya panamuita.
Why?
Sophia, mambo mengine siwezi kuambia kwa sababu wewe bado ni mdogo.
Why?
Kwa sababu umri wako ni mpaka ufikishe miaka 18 ndio mambo mengine nitakueleza kwa undani zaidi, ila sio sasa hivi.
Why?
Kwa sababu hata serikali yenyewe inasema hivyo, mtu akishafikisha miaka 18 ndio amekuwa mtu mzima. Kwa hiyo sasa hivi siwezi kuambia chochote.
Why?
Nimechoka maswali yako.
Why?
Kwa sababu umekuwa ukiniuliza why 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 na ninakupa majibu lakini bado unaendelea kuuliza why. Nimechoka.
Why?
Kwa sababu na mimi ni binadamu, unaponiuliza why na kujibu nakupa jibu, unaniuliza why nakupa jibu, na mimi ni binadamu nachoka.
Why?
Wewe Sophia umepandisha majini eh?
Why?
Kwa sababu unauliza tu neno hilo why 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 na nakujibu umalizi tu.
Why?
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 Why? Why?
Kula sasa hiyo why yako.
Dad, wewe Sophia kuna rafiki yake nje anamsubiria.
Yuko chumbani, mwambie akae huko bila kutoka.
Why?
Kwa sababu kwa anauliza maswali ambayo yana mbele wala nyuma.
Why?
Kwa sababu kwa anang'ang'ania kujua mama yenu aliondoka vipi wakati ambaye aliondoka mwenyewe kutoka yeye mwenyewe.
Why?
Aliamua mwenyewe kuondoka, sasa kama mtu ameamua kuondoka tunaweza kumuuliza tena why?
Why?
Wewe nimekwambia ukae chumbani huko bila kutoka.
Why?
Why?
Kwa sababu uko unauliza maswali yasiyo na mbele wala nyuma.
Why?
Why?
Rafiki yako yuko huko nje huko, naenda kumkataza, hakuna kuongea naye.
Why?
Why?
Kwa sababu hii ni kipindi cha likizo, inabidi muongee na mimi baba yenu tu.
Why?
Why?
Na yeye ana kwao, kwa akacheze kwao.
Why?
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 Subirini. Aha. Kwa hiyo wewe mtoto wa jirani ndio unamsumbua mwanangu atoke ndani aje kucheza na wewe. Kwa taarifa yako nimemwambia hivi, hakuna kutoka ndani. Nenda fungasha miguu yako kacheze kwenu.
Why?
Kwa sababu wanangu kipindi hiki wako katika likizo, hivyo lazima wafurahi na babao. Wako ndani, nimewakataza wasitoke.
Why?
Kwa sababu na wewe mwenyewe una nyumbani kwenu, unaweza ukacheza kule. Hapa sio kiwanja cha mipira.
Why?
Haina why tena hiyo. Sina maswali tena. Hapo nimemaliza.
Dadi, kwa hiyo unamuuliza maswali mengi rafiki yetu.
Nimwambie hivi, Huyu hapa sio sema kuchezea. Na nyinyi mnabaki ndani, hakuna kuna kucheza. Kwa hiyo aende kwao akacheze.
Why?
Kwa sababu naenda nyumbani kwao, hapa ni nyumbani kwenu, lazima mfurahi na baba yenu.
Why?
Kwa sababu yeye nyumbani kwao sana wazazi. Na yeye anaweza akakaa akacheza na wazazi wake, mama yake, baba yake, akakaa akafurahi. Kwa na nyinyi mkae humu ndani.
Why?
Sitaji tena wai. Selengo. Kuja. Selengo. Huyu mtoto alikuwa katikati wa jirani. Amekuja hapa simuelewi. Kamata, toa nje.
Why?
Kwa sababu amekuja hapa anauliza maswali ambayo siyaelewi, haina mbele wala nyuma.
Why?
Mimi mwenyewe nashangaa, hana fikira za kujua kwamba anaongea ni mkubwa na umri kama babake. Kwa hiyo kamata, toa nje.
Oh, come on. Why?
Selengo, sihitaji wai tena. Naingia ndani. Nikitoka huyu asiwepo. Nisimkute.
Shika adabu yako wewe. Mtoto mdogo anakuwa jeuri kiasi hichi. Sikusukume, sikusukume. Kwanza umepita pitaje hapo? Umekuwa jini? Bo. Ash. Baba. Usipate tabu Neema. Wapo waliopendana kama kumbi kumbi. Ikiwa ni kupenda, wapo waliopendana kama kumbi kumbi. Kumbi kumbi oh. Hata wanapotembea utawaona, bibi mbele wana nyuma, embuse mimi na wewe. Vitu vya zamani.
Wewe Selengo.
Abeka. Masikio baba, masikio. Oni, shakufa. Masikio mara kukaa oni pale mara geti huku, mara hivi, mara hivi. Akufa. Sikika. Naam.
Selengo, unatumia muda mwingi sana kuimba kuliko kufanya kazi.
Hapana, hapana, najiburudisha tu. Ni burudani.
Sawa, sasa kuna jambo ambalo nataka nikwambie. Kwa sababu katika huu muda mfupi ambao tumeweza kukaa pamoja, nafahamu kuna baadhi ya mambo ambayo hayajui. Nafahamu fika kwamba ulikuwa ufahamu kwamba mimi na watoto.
Asa kwa kweli.
Kwa hiyo wale mabinti wawili wale, Sophia na Jamila, ni wanangu wale.
Ah.
Na nawapenda sana.
Ndio.
Kwa hiyo sitaki kuelezea mengi sana juu ya mama yao kwa nini hayuko hapa, lakini najua kwa kiasi unafahamu, ila kwa undani zaidi hujui. Wacha tuishie hapo, sababu sio lengo ambalo linanifanya mimi niongee na wewe. Lengo la kuambia hapa ni kwamba wanangu wamekuja, hiki ni kipindi cha likizo, mara nyingi wako boarding school. Hakikisha kwamba hawajutii kuwepo hapa katika likizo yao, kwamba inafikia hatua wanamkumbuka hata mama yao. Hivyo basi, fanya kazi kwa uyakinifu. Amka asubuhi, fanya usafi wa nyumba, fanya usafi katika vyumba vyao, nguo zao zikiwa chafu, fua. Hakikisha chakula kinakuwa mezani katika muda mwafaka. Isifikie hatua wakajifikiria kwamba pengine wananyanyasika kwa sababu mama yao hayupo hapa. Sitopenda hilo litokee. Tafadhali. Na kuwa mwangalifu katika hili, kwa sababu ukishindwa kutimiza haya, hata kibarua chako kinaweza kaota nyasi.
Sasa sawa, hilo nafikiri linawezekana. Linawezekana, lakini sasa kuna vitu, baadhi ya vitu vinaweza vikaja kushindikana baadaye. Kwa mfano kama maziwa. Akihitaji niwape maziwa, mimi nitawapa maziwa wapi? Mimi na maziwa. Nyonyo. Kwa hiyo vitu kama hivyo utaweza kuvikosa, lakini hivyo vitu vingine kabisa vitakuwa vyote viko safi kabisa. Vingine vyote vitakuwa viko safi. Ila hata mimi mwenyewe sasa hivi nikwambie kwamba nimefurahi kuona watoto wamekuja hapa kidogo, nyumba nayo imechangamka. Unaona nyumba kidogo imechangamka. Mara unapita huku unasikia glasi ngela, mara unaenda umesikia sana baba. Sasa kidogo unaona hata nyumba kidogo unaona iko katika uchangamfu fulani.
Sio kama mwanzo tulikuwa midevu tunashindana tu hapa midevu.
Basi endelea na kazi yako.
Baba, mwanzo kwa midevu tu. Midevu. Yaani wenyewe kwenye tunaonyeshana midevu. Ila sasa hivi safi. Usipate tabu Neema. Wapo waliyependana kama watoto mapacha. Ikiwa ni mapenzi Neema.
Jamila, do you think where is our mom?
Honestly, I don't know. But I think Selengo knows the truth.
Where is Selengo?
Because he was here when we were at school.
I will ask him.
Okay.
Selengo, tuambie ukweli, mama yetu yuko wapi?
Sikia, maswali kama hayo nenda kamuulize babako, mfuate kule babako, siko ndani kule.
Sasa nikimuuliza hanijibu vizuri.
Unakuja kuniuliza mimi nahusiana nini na mamako?
Wewe uko hapa muda mrefu. Niambie ukweli.
Aha. Ukiona haja kujibu vizuri anakujua wewe kiroporopo. Wewe kiroporopo na maswali hayo kama umetumwa umbea na ushakunaku siku nyingine wakuja kunipeleza peleza mimi. Nitakuja nikutandike wewe. Siku nyingine usije kurudia tena kuniuliza mimi. Umesikia? Hilo swala la kutaka mimi hivi mimi mtu mzima na midevu yangu hii. Nikae eti leo nilopoke nifungue mdomo wangu, nikwambie wewe nikulopokee kuhusu habari za mamako. Ninachokwambia kitu kimoja, hapa nilipo shule sijaenda. Nazugazuga tu hapa, sijaenda shule. Sasa huo umbea unaotaka wewe mimi nikwambie, sijakwambia tu hapo ushaanza kulopoka lopoka. Na nilikwambia si unaenda kulopoka kwa ndani ukanifukuzisha kibarua wewe.
Basi.
Hebu nenda kwenda ndani kwa babako kamuulize maswali kama hayo. Mimi mtu mzima na ndevu zangu nije nikulopokee wewe.
Sikuni.
Ndio kanikosesha ugali wangu bure hapa. Pumbavu. Arudi nyumbani ye.
Daddy, can I talk to you? Daddy, sisi bado watoto wadogo. Tunahitaji upendo wa mama na baba. Tumemiss mama yetu. Yuko wapi?
Unajua Sophia, mimi nilijua kwa udogo ulionao basi utakuwa mtulivu. Mimi tegemea dadako Jamila ndio angekuwa ananisumbua. Lakini narudia tena kama kila wakati nakuwa nakwambia hivi, mama yenu aliondoka yeye mwenyewe. Kwa ujeuri wake, kwa ujinga wake akaondoka yeye mwenyewe. Ningemfunga kamba mguuni. Yule ana akili timamu, ni mtu mzima, anajua kabisa kwamba ana watoto, ana mume, kaondoka mwenyewe. Anajua watoto wake wako boarding school, watakuja wakati wa likizo, watahitaji kumuona, watamisi. Kaondoka. Mimi ningemfanyaje?
Nishakwambia hivi, I miss my mom.
Mbona wewe dadako, mbona Jamila sio mkorofi, yeye mbona haulizi?
Yeye hayuko kwenye mwili wangu wala moyo wangu.
Hapa ndani wewe hauli, wewe
Nakula.
hauvai.
Navaa.
Una shida hapa. Tena maskini ya Mungu, wewe mwili mdogo tena wewe ndio unaongoza kwa kubugia matonge, tena unabugia kweli kweli.
Tena bugia kama andazi.
Mimi nina mama, wewe mtoto wewe. Kama umemisi mamako na mimi nimemisi mamangu sasa.
Sikwambia daddy nimemiss mamangu.
Wewe nimeshakwambia hivi, mama yenu aliondoka yeye mwenyewe. Sasa don't disturb me please. Don't. Nadhani umenielewa.
Sitakusumbua lakini I miss my mom.
Utajua sasa, utajiju sasa.
Nishasema I miss my mom.
Na mimi I miss my mom.
Sasa ile kitu mpaka nipate mama.
Mfuate. Sasa wewe unakoelekea, maana usiniletee kofia lako kando bila kuili.
Unanijibu ya na nishachoka.
Sophia, I heard you don't respect Dad. Why?
Because I miss my mom.
So if you miss your mom,
I want to go to my mama.
Sophia, huoni mimi namheshimu Dad?
Sikuoni kwa sababu macho yangu na ya kwako hayaendi sawa.
So
Sausage tena kula.
change your manners, Sophia. Badilisha tabia yako.
Nichanganye.
Daddy, sorry for what happened between you and Sophia. But jaribu kumsikiliza. Labda ana maana. So wenyewe tumemiss mama. Tumetoka shule kwa ajili ya likizo. Tumekuja nyumbani, hatujamkuta mama.
Na kuacha wewe na mama. Na tumeshazoea kuwakuta nyie wawili. Mami yuko wapi?
Unajua Jamila, mimi baba yenu kwanza nawapenda sana. Jamila, hata mimi nilifurahi. Ningekuwa na furaha kama mama yenu angekuwa hapa. Lakini kama yeye ni mtu mzima, ana akili zake. Kama ameamua kuondoka, ningemfunga kamba mimi.
Hata kama dadi, kama unasema unapenda angekuwepo hapo, ungekuwa unatujibu hayo majibu yako ambayo unatujibu.
Kama ameamua kuondoka, yeye ana akili zake timamu. Kama anaenda, unaambia nenda mwana kwenda. Lakini nakutaka nikwambie hiki kitu kimoja kwamba nenda kaongee na mdogo wako. Wakati mwingine najua kabisa ni utoto unamsumbua tu, lakini mwambie mimi ni daddy wenu. Big Daddy. Mheshimu hilo na heshimu hilo. Yeye anapenda tu ugomvi, daddy daddy daddy, ugomvi ugomvi. Kitu ambacho sipendezwi nacho.
Dadi, huo sio ugomvi. Anamtaka mama.
Nifanye nini? Kwani yeye hajui kama na watoto? Kama hajui kama jukumu la mimi kuwalea nyinyi lazima tushirikiane wote wawili, hajui. Ningemfunga kamba yule. Basi.
Kama umemkorofisha muombe msamaha.
Mimi ningemkosea, ningeenda mimi mwenyewe. Lakini yeye mwenyewe kaondoka, na maana anajua ni kitu gani ambacho amekifanya. Wewe umeshaanza kujiunga kama mdogo wako, mnaenda sambamba wote.
Simwigi mdogo wangu dadi, nimemiss mama yangu.
Kwa hivi kama mngekuja hapa mkanikuta mimi sipo, yupo mama yenu, mngemsumbua mama yenu kama na wenyewe mnamhitaji dadi kiasi hicho? Mngemsumbua? Acheni ujinga. Huko chumbani siko unajisomea, siko unafanya nini? Hebu nenda kaendelee kule. Mimi niko na stress zangu hapa na mawazo yangu hapa, niache.
Siendi.
Basi tusisemeshane hapa, kaa tuangaliane kama kobe hapa. Lakini naona wewe una haya, basi kaa mwenyewe sasa.
Nitakusemesha tu.
Mimi naona sasa
Kilikuwa kikibiza kitoka no? Acha nitaka. Toka. Zaka na S bonyeza hapo.
S
S tayari. O
O
P
P
H
H
I
I
A.
A.
Aya, sasa fanya hivi, nisomee hapo. Soma sasa hapo kwenye kompyuta.
Sophia.
Eh?
Sophia.
Wow. Very good. Haya, na jina la mami?
T E T
T H
Y Inta K T.
K.
huyu samaki huyu. Huyu samaki kama baba yake huyu. Huyu. Maki mimi nilikuwa nikiingia mia hapa mpaka Zanzibar.
Wewe huyo.
Mtoto samaki huyu.
Mpaka sasa.
Big Daddy.
Nyamaza oh, wewe. Nyamaza eh. Waliosema wazazi wako waliyakulea ni ya kweli bwana. Aziza uhai wa baba yako, maisha yalikuwa ni mazuri sana. Zidisha juhudi kwenye masomo na mafanikio utayaona. Zidisha juhudi kwenye masomo na mafanikio utayaona baadaye. Ii, nyamaza oh. Ii, nyamaza eh. Wewe unafanya nini huku wakati umemwacha mwenzio yuko kule anacheza game, wewe umekurupuka kule?
Niache kwanza.
Ha?
Sijui kuongea mara mbili mbili.
Unajua wewe ni mjeuri tofauti na yule dada yako kule. Sema nikikaa na wewe mwenzi wenzenu nilokana wananyoka hivi.
Wanyoka wa barabara.
Nitakuja siku nikutandike konzi la utosi ili kwenzi wewe uje nikuchanganye nikutoe nundu nikupasue kichwa chako.
Kwanza mimi na mikono naweza hata nikakutandika sasa hivi.
Wewe hivi hiki sija nikapata kesi ya mada hapa. Tandika kwenzi moja la utosi hapa unafurukuta hapa. Hakuna mtu akukunyanyua na kukandamiza na kwenzi lingine. Mtu wenyewe kikojozi. Kila siku nafua miguu yako asubuhi, mchana, usiku. Yaani unanipa overtime wewe mtoto wewe.
Nakupa ndio overtime.
Pumbavu kabisa. Wewe nafikiri mimi nikukutandika hapa, nikija nikakupepua nikakupa karibu moja hapa. Nikiacha kazi hapa nafikiri sitaweza kupata kazi sehemu nyingine.
Ndio nitakuombea Mungu usipate kazi.
Kwa kazi hizi zenyewe zisizokuwa na cheo hizi, kazi za kusumbuka. Puuzi sana. Nakutandika na kazi sehemu nyingine naenda kutafuta vile vile.
Wewe nimekwambia ondoka.
Na
Unabaki hapo umeganda wewe barafu.
jinga mkubwa na kazi zenu hizi zisizokuwa na vyeo. Kazi zenyewe zina vyeo na hapa. Ni kwanza wewe kikojozi wewe. Wewe kikojozi.
Ndio mimi.
Kila siku asubuhi nafua mashuka.
Selengo. Selengo. Njoo.
Kumekuchea?
Kitanda kimevurugika.
Nini?
Kitanda kimevurugika.
Sasa kama kitanda kimevurugika ina maana hii mikono yako huwezi ukatandika huko kitanda mpaka uniite mimi.
Nimesema kitanda kimevurugika.
Ndio nakuuliza vipi? Hii mikono yako huwezi ukatandika mpaka uniite. Wewe hujaona kama mimi nina kazi kule? Pumbavu wewe. Hebu kuja. Kaa. Hii unashindwa wewe hii kutandika, unashindwa kutandika humu. Unashindwa kuvuta hii. Hii.
Nina tandika.
Nini tandika itakuwa mwenge hapa. Jinga wewe. Hivyo wewe unafikiri mimi sina kazi ya kufanya? Eh? Ndio mwambie baba yako sasa niongeze mshahara. Bo. Binuka tena mama eh? Sawa? Huyo binuke tena. Panda. Binuka tena. Hapo. Sio watajiri, watoto wa matajiri bwana. Nini?
Njoo.
Unataka nini? Si umeshatandika tayari?
Njoo. Wewe njoo. Kitanda kimevurugika.
Wewe
Wewe ulikuwa unabinuka binuka hapa?
Kitanda kimevurugika.
Eh? Nakuuliza ulikuwa unabinuka binuka hapo, unagaruka garuka unabinuka au umetandua tandua vipi huko kwenye engo zote? Wewe mtoto wewe. Wewe Sophia wewe. Pumbavu wewe. Jinga wewe. Toka. Kwenda. Chuka. Hapo wewe mtoto wewe unanikondesha wewe. Wewe mtoto utanikondesha sana wewe mtoto. Wewe. Ah. Shetani wewe. Ah, kuja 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 hapa. Kuja. Garauka tena hapo. Garauka garauka ufumue tena. Sawa eh? Sawa mama? Garauka ufumue tena. Pumbavu.
Selengo. Selengo.
Nini?
Njoo.
Unataka nini bwana? Hii kazi ya kutumwa. Nini? Unasemaje?
Nimemsahau mdoli wangu sebleni.
Ah, nifikiri ume nani tena hapo, umegaragara tena, umepumua tena, ungeona safari hii. Bafu. Leo ungeniona. No. Hata mimi na watoto kweli. Chifu chifu huyu. Kaa naye hapo, mfundishe naye, mgarauze garauze hapo, mgarauke mfumue tena, mfundishe na huyo.
Selengo. Selengo. Selengo.
Nakwambiaje? Yaani sasa hivi kama wewe ni mtoto na mimi nishakuwa mtoto sasa hivi. Kama ile jina tamu kula.
Selengo.
Sengo, siji.
Selengo.
Ita mpaka upasuke mjinga wewe. Mimi mwenyewe na watoto kama hivi.
Selengo.
Selengo, Selengo, Selengo umemfanya huyu mtumwa, Selengo umemfanya wewe Selengo. Mtoto gani wewe mtoto umekuwa kinyani, mtoto kichefuchefu wewe, mtoto mtu mzima wewe.
Selengo.
Wewe ulikaa unanitabisha tabisha mtu mzima mimi na midevu yangu unanitabisha tabisha. Hengo, hengo.
Selengo, njoo bwana, acha utani.
Utani? Sasa ndio utajua kama utani au nafanya maigizo hapa.
Nakuita Selengo.
Na siji, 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 siji.
Selengo, we Selengo, nakuita.
Wewe mtoto umekuwa kutumwa wa shetani.
Ndiyo nimekuwa mtumwa, lakini nakuita Selengo, Selengo.
Eh?
Njoo.
Ya nini unasema?
Njoo.
Eh? Baby. Hivi wewe. Wewe Sophia. Leo umeamka na mimi mama eh? Eh?
Kaletea maji ya kunywa.
Nini?
Kaletea maji ya kunywa.
Mtoto una makubwa sana wewe. Wewe mtoto tena una nongo. Wewe una makubwa afu una nongo. Sasa ninachokwambia vipi? Sasa hivi hapa. Unitume chochote ngo. Yaani unisumbui, unajua unisumbui wewe. Yaani sasa hivi ndio unisumbui chochote kile. Hii miguu yako ina nini? Hii. Unashindwa kwenda kuchukua maji?
Nilimwambia baba.
Ha? Wewe. Weka hapa.
Mwambia baba.
Kaa hapa. Kaa hapa. Wewe Sophia. Wewe. Wewe. Mtoto anaharibia huyu. Wewe. Sophia, Sophia.
Baba. Selengo.
Na
Nini? Eh? Nini?
amekaa tu anasema ana shida.
Wewe usema unaenda kulala.
Hamna, ameniita kule alikuwa anataka maji tu.
Eti. Unasikia kiu?
Kiu.
Mpatie basi maji.
Okay, tuende.
Yasiwe baridi sana, si unajua mtoto huyo.
Hamna shida. Si yale yale kama kawaida.
Kanywa maji mama eh?
Matani nimemjazia mengi.
Okay.
Sijui ana pipi huyu.
Dad, I'm asking for the last time. Mama yetu atarudi au hatarudi?
Unasemaje wewe?
Mama yetu atarudi au hatarudi?
Na mimi nakujibu wewe for the last time. Mama yenu hapa hatakuja, ndio mwisho.
Ah, okay. I promise. Kama mamangu atarudi hapa, utaendelea kuniona mimi mkorofi katika hii nyumba.
Sophia, nilishakwambia toka mwanzo, chunga mdomo wako. Chunga mdomo wako. Kwa hiyo unanichimba mimi mkwala kwa sababu ya mamako.
Ndio.
Kwa hiyo hii swala mamako umeshanigeuzia ni wimbo hapa ndani. Wewe endelee wewe Sophia na mdomo wako hapo. Sababu huwezi kuwa unaniendesha hivyo mtoto mdogo mno. Hapa wewe hauli wewe. Kila kitu unapata.
Ndio napata.
Maziwa hapo, chakula kipo, kila kitu unapata. Mbona yeye jamii na nisumbui kuhusiana na mamako?
Jamila ni mpole, sio kama mimi.
Kwa hiyo wewe mwenyewe unajua kabisa kama ni mkorofi.
Ndio.
Sasa dawa ya ukorofi iko jikoni inachemka. Kama unaongea for the last time na mimi nakujibu for the last time. Tuone. Ninyi mama ni tu hapa. Wakati mama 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 mama. Angekuwepo hapa angekuwa anafanya nini?
Nilikuwa katika hii nyumba na amani. Twende.
Eh.
Njoo. Wasembo wewe.
Ah, nakuja wewe. Nini?
Baba amesema oshe viti vya gari.
Eh?
Oshe siti za gari.
Ah? Sasa wewe unafikiri mimi kila siku niwe mtu tu wa kufungua mageti, kupiga honi hapo, kufungua mageti, kupiga honi na wafungulia wao? Sasa leo utaniona mimi dereva wangu. Sogea. Nataka nipige misele naanzia kule. Naitwa kule mpaka kule. Ninaendesha gari wewe. Mshinda hata babako. Sawa. Fungua hivi.
Fungua.
Ah, leo zamu yangu. Na mchezo ni. Hii hatua ya kwanza ya kufunga mlango. Eh?
Ya nyingine.
Sasa nikuonyeshe vizuri. Eh?
Nenda tena.
Eh?
Nenda tena.
Ha? Sophia, upo? Sasa kunichanganya hapa. I say. Sophia. Unajua kuchomoa? Eh? Hebu chomoa. Zima.
Nenda kusema kwa baba.
Eh?
Nenda kusema kwa baba.
We? Nikusikia unaongea, unaona hivi? Nikusikia unaenda kuongea ujinga ujinga, nitakutandika.
Na nenda kusema.
Leta funguo. Leta funguo. Nitakutandika wewe. Leta funguo. Unaona?
Kubwa.
Ah.
Naona unapata burudani hapo.
Yeah.
Hii wapi? Faransa, Jerumani au wapi?
Nchi za watu hizo.
Hizi kuji sana sura hizi. Hizi vingine hivi. Kuji sana sura hizi. Ndio maana sura yako iko soft soft. Kumbe unakunywa vitu soft. Hii miti bwana ukimwagia dawa inavyonawili mpaka utafurahia mwenyewe. Na kwa inanawili kabisa. Lakini ule wake ikose dawa hii. Wewe utaichukia inavyokuwa payu payu payu. Miti imekuwa blue kabisa. Dawa hii. Eh? Si baba.
Ya, hata wewe hivi unajitahidi sana kuimwagilia.
Eh, ndio kazi yangu. Kama dadi. Ana mbu.
Hello? Yeah. Ah, iko ndani nimekuhifadhia. Wacha nikahakiki kama ipo. Lakini najua nilihifadhi ndani. Okay.
Nimekuona, nimekuona, naenda kusema kwa baba.
Ish. Ish. Ish.
Naenda kusema kwa baba.
Ish. Ish, ish hapo hapo.
Baba akirudi.
Ish hapo hapo. This is easy. Hebu rudi. Sikia nikwambie. Utaki chocolate?
Taki.
Hii nani apple? Au kwenda bichi kuogelea kwenye maparachuti yani?
Taki.
Eh? Utaki? Ile ni kuimbia nyimbo yako. Mabata madogo dogo yanaogelea, yanaogelea katika shamba zuri la bustani, katika shamba zuri la bustani. Wanapenda kuria kwa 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 kwa. Utaki?
Taki.
Eh, bwana wewe huyo simwambie baba takuletea zawadi.
Sophia. What happened?
Imemwagika.
Imemwagika?
Eh.
Ulikuwa unafanya nini kwa kumwaga?
Nilikuwa nacheza.
Kwa hiyo imemwagika ukafuta na meza.
Eh.
Ah, wewe na cha utundu wewe. Ah.
Selengo. O Selengo.
Eh.
Njoo.
Ah. No, umenifanyia vitu wewe. Kwenye siku ulizonifurahisha leo.
Niimbie nyimbo.
Umeona sasa? Yaani wewe ukisifiwa tu lazima utibue.
Nikikataa naambia baba umekunywa kinywaji chako.
We tena ukisubutu kumwambia baba yako kauli kama hiyo, nitakuja nikutie kwenzi.
Ah, basi imba.
Nitakuimbia nyimbo kwa sababu leo umenifurahisha. Haya, niambie nyimbo gani ambayo unaita juu?
Yoyote.
Yote? Yote? Okay. Nitakuimbia nyimbo moja. Nilikuwa naisikia kipindi niko shuleni. Nyimbo ilikuwa inaitwaje? Ilikuwa inaitwa Rangi ya Chungwa. Rangi ya Chungwa iko hivi. Najuta nikinda langu ni lenye rangi ya chungwa.
Mimi sitaki ya zamani. Imba la mpapapa na naye uinde ababa au haba haba.
Hiyo roho papa nyimbo gani mpaka hadi meno mtu anataka kuvunja meno labda.
Ah, basi imba hiyo basi. Kuna imba.
Hey, mimi nakuimbia nyimbo ambazo zina maadili. Zina feeling ndani yake. Eh? Hiyo nakonda najuta anifanye nini sasa vinaponishinda nyumbani kwao wamezingira ukali.
Haya.
Mbona nifanye nini ili wapate kujua nacheka kabisa.
Haya, subiri kwanza.
Mbona vipi?
Mamangu ka. Mamangu ka.
Yeah.
Eh.
Wewe na wewe, yani ukiona kitu kinakuja kwenye utamu, wewe unatoka kwenye utamu unapeleka kwenye machungu.
Ehe, usiposema naambia baba umekunywa kinywaji chake. Basi sema mamangu kapi.
Wewe wewe
Basi sema.
sikia, nakwambia leo kwa sababu umenifurahisha leo, umenifurahisha wewe, na ndio maana nakwambia hii siri. Hii siri ukisubutu kwenda kumwambia baba yako wewe. Mimi naongea hapa, naongea yani wewe siongee kama na mtoto hapa, naongea na kufanya kama naongea na mtu mzima mwenye mvi kichwani. Nikisikia siku moja akati niko kule gadeni kule. Kwanza babako yuko wapi?
Yuko kaenda mjini.
Afadhali. Umesikia? Siku moja akati niko kule garden nikasikia honi inapigwa kule getini kule. Pip, pip. Nikatoka mbio kwenda kule kwenye kufungua. Sasa ile wakati nenda kufungua geti ndio narudi hivi. Nataka kwenda kuwasalimia sasa. Nikaona babako kunja bonge ya ngumi. Alimpa mamako hii. Aje kabisa alimpa hiki. Akafunua. Chali mamako katoka na kule nduki mpaka ndani. Akamwambia leo nakuua leo. Nakuua babako. Usimwone vile. Ah. Ukamwona anasoma soma zile gazeti na kifaa chake kani. Angalia gazeti. Anapiga vichwa yule. Anapiga vichwa. Alimpa mamako bonge la bichwa. Mamako chini. Akatoka hapo. Hiyo mamako ndo kapata fahamu, akatoka hapa nduki. Nikakaa naangalia tu ndo. Nachukua tena naangalia. Sio hapo kama ushai kwa hiyo. Sasa nakwambia hapa na wewe umekaa tu. Nakwambia hapa. Ole wako nikusikia umeenda kumwambia babako. Siku umekaa naye hapa babako, ukaanza Uncle Selengo kanaambia hivi. Uone nitachokufanya. Nitakupa kerubu moja. Nitakuzibua kerubu, sitojali umri wako, nitakupa kerubu moja ni kule. Na mimi huyo nanyosha mlango sababu najua nishaharibu tayari, nishatia kibarua doa. Nduki. Lakini najua tena nishakuwa nishatafuta kesi, bora nitufikishane mahakamani sawa eh? Big boy, hamna ile chupa nyingine kama pale nje ya baba, nje huko ndani ndani. Hamna. Eh?
Waserengwe. Hebu fungua geti bwana.
Nakuja baba.
Unapoenda.
Uende na mimi wapi?
Wanapoenda.
Sophia, usiniharibie mudi yangu asubuhi. Sophia.
Ukikataa tu basi na wewe uende.
Nisiende wapi? Hebu rudi ndani kwa mimi zangu. Hebu toka hapo Sophia.
Sitaki.
Toka hapo.
Sitaki.
Hebu toka, nitakugonga.
Nigonge. Usina haraka, nenda.
Wewe mtoto pisha bwana wewe.
Sitaki.
Sophia.
Nini?
Selengo, hebu mtoe huyu, mtoe huyu.
Wewe na wewe, wewe na wewe mtoto uende, unaona aibu na kiburi hicho.
Nini? Ukinigusa tutabeba wote.
Upo kwa
Selengo, toa mtoto bwana wewe.
Sitaki.
wewe mwana mwenyewe jeuri bwana wewe. Mwana mtoto jeuri kama nini bwana wewe?
Selengo, Selengo wewe, Selengo. Toa mtoto huyu.
Wewe Sophia, utaniharibia kibarua mwanangu.
Sitaki. Sitaki.
Naona wewe mtoto wengine ujinga huu. Nakuwa wewe kitu zima unashindwa kumtoa mtoto huyu. Nitakupiga wewe. Hebu twende. Umeridhika eh? Baba zima unashindwa kutoa kifaranga hiki.
Ah, mwanao naye kijeuri vile vile. Jeuri kweli kweli.
Umeridhika sasa eh?
Kazi ya kitumwa hii.
Wewe una matatizo gani wewe? Takupa konzi. Twende wewe, nitakusuru nyumbani tu, sitaki kuleta mambo ya
Anko samani. Nilikuwa naulizia ya fresh.
Dada, na mimi ni mteja kama wewe tu. Waulize tu wahudumu. Ah, no.
Samani.
Hapa. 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 Hii hapa. Hii frame ya pili hapa.
Ah, okay hapa eh?
Hapa. Usawa kama huu hapa.
Nikipita hivi nitapaona.
Usawa kama huu hapa nilivyosema, lakini hapa sasa ya pili.
Ah, okay.
Haya.
Asante.
Haya. Haya, twende.
I'm so sorry, brother. Sorry, sorry.
Mama anaitwa nani?
Mtoto umemtolea wapi?
Bure.
Nani karuhusu mle humu ndani?
Sasa mimi nasikia njaa.
Nani kalipia sasa hiyo? Lazima uchukue ukalipie pale ndio.